Mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini mkoa wa Tanga, Timotheo Mnzava, ameelezea kutoridhishwa na kasi ndogo ya utekelezaji wa mradi wa maji vijiji vya kata ya Mazinde uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 51. Hayo ya kutoridhishwa kwake aliyasema wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Mazinde wilaya ya Korogwe, ambapo walitaka mkandarasi aliyopo sasa aondolewe katika mradi huo.
Kwenye mji wetu wa Mazinde sio ya kuridhisha. Mwaka 2019 mwishoni, kupitia swali nililouliza bungeni, tulipata fedha zaidi ya milioni 120 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa miradi mbalimbali ya maji. Nilipokuwa kwenye kampeni niliwaahidi kwamba kupitia ukarabati wa mradi ule wa maji tunakwenda kupunguza na kuondoa kabisa changamoto ya huduma ya maji kwenye mji wa Mazinde. Kwa masikitiko makubwa, pamoja na kwamba fedha hizi zilikuja siku nyingi, tumezitafuta kwa nguvu na tukazipata, lakini mpaka leo ninapozungumza na nyinyi bado mradi huu wa maji ukarabati wake haujakamilika na bado tunayo changamoto ya maji kwenye mji wetu wa Mazinde. Nimewaambia wanaohusika na maji, watu wa RUWASA, siko tayari kubeba mzigo wao na siko tayari kuwajibia maswali yao. Nimekuja nao, nataka kwenye mkutano huu watuambie changamoto ni nini, tunaitatuaje na lini utatuzi utakuwa umekamilika, ili watu wa Mazinde waweze kupata huduma ya maji na mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Mazinde oi! Ndugu zangu wa Mazinde, nimeyasema haya machache kuwapitisha kwenye yale ambayo tuli. Sasa kuna vitu vingi kwenye hili jambo la maji, hilo lilikuwa ni moja tu. Mimi natoa tu vitu vitatu. Jambo la kwanza, wewe msimamizi wa maji, maji unalipia shilingi ngapi wananchi kwa mwezi? Ampe maiki aseme.
2200.
Unajua ni kwa nini unalipia 2200?
Najua ni bili ya maji.
Haya, sasa jambo la kwanza, wananchi wa Mazinde walikuwa wanalipa maji shilingi 2000 kwa mwezi. Shilingi 200 waliongeza wenyewe ili wapate hela za kulipa walinzi wa shule zao za msingi. Jamani, kweli sio kweli? Leo nyinyi mnachukua 2200 na hela ya mlinzi hairudi. Kaeni kwenye bodi yenu ya maji, toeni 200 ya watu, wacheni kijiji wakusanye wenyewe. Nimeongea na injinia, nimemwambia na amenielewa. Kaeni kwenye bodi yenu ya maji, ondoeni hiyo 200 mlioongezea watu wetu. Kama kuna mchango wa mlinzi, mwenyekiti na kijiji chako kaeni mjue namna ya kuitafuta hiyo hela. Tumeelewana mama? Injinia, tumeelewana? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nyinyi RUWASA mlianzishwa kwa sheria ya Bunge na Rais Magufuli aliamua kuanzisha RUWASA ili kuongeza kasi ya kupeleka maji kwa wananchi. Lakini nyinyi mnawahudumia wananchi, mnafanya kazi nyinyi na mafundi wenu kijiji na kata hawajui mnafanya nini. Watu wanajua tu kuna milioni 51 imekuja, imetumikaje hawajui, inaendaje hawajui. Jambo la pili, mwambieni meneja wa RUWASA wa wilaya, mtendaji na diwani na viongozi wa chama, andaeni kikao, meneja wa RUWASA aje aeleze matumizi ya shilingi milioni 51 iliyoletwa na serikali. Hilo jambo la ngapi hilo? Mtendaji, diwani na viongozi wa chama wa kata, andaeni kikao, meneja wa RUWASA na mafundi wake na kamati yao ya maji waje. Inawezekana sio rahisi kuandaa mkutano kama huu, lakini kupitia kwa wawakilishi watakuwepo wenye viti wa vijiji, viongozi wa chama wa matawi na kata. Meneja wa RUWASA aje aeleze matumizi ya milioni 51 iliyoletwa na serikali ya Mzee Magufuli kwa ajili ya tabu ya maji ya watu wa Mazinde. Hilo jambo la ngapi hilo? Hilo jambo la ngapi hilo? Jambo la tatu, kwa kazi zilizobaki, ili tuwaamini na mimi niridhike kwamba kazi itafanyika kwenye muda huo uliobakia, badilisheni huyu fundi. Ndugu yangu ni rafiki yangu, tumekuwa wote, tumecheza wote, lakini kwenye mambo ya kazi hatunaga hizo biashara. Tubadilisheni huyu fundi au muongezeeni mtu mwingine, fundi mwingine, mpeni hiyo kazi iliyobakia, ili kazi hiyo ikamilike ndani ya wakati, watu wa Mazinde wapate huduma ya maji.
Bakari Mtawazo ambaye ni mkandarasi aliyepewa mradi huo amesema changamoto kubwa iliyofanya mradi usikamilike kwa wakati ni kutokana na ardhi ya Mazinde kuwa na mawe makubwa na mwamba ambao hauchimbiki.
Imesababisha mradi huu kutokukamilika kwa wakati ni ardhi ya Mazinde ambayo ina mawe makubwa, ina mwamba ambao hauchimbiki. Tumetumia watu ambao wanachoma mawe, na sasa hivi kiukweli tumeshapata wataalamu wazuri ambao wataweza kuyaondoa hayo mawe ili tuweze kukamilisha mradi huu.
Kwa upande wake, mhandisi wa maji kutoka RUWASA Korogwe, Joyce Malekela, amesema wamepokea zaidi ya milioni 127 kutoka serikalini kwa ajili ya kukarabati miradi 9 iliyoathiriwa na mafuriko, ikiwemo huu wa Mazinde ambao haujakamilika kutokana na changamoto mbalimbali.
Sisi tunatekeleza mradi wa mafuriko wa Mazinde ambao ulianza rasmi mwishoni mwa mwezi wa 7 na ulitakiwa ukamilike mwezi wa 11 tarehe 30. Lakini mpaka saa hizi mradi huu haujakamilika kutokana na sababu mbalimbali. Changamoto pia zilizopelekea mradi kutokukamilika ni ucheleweshaji wa manunuzi ambao sasa ulishakamilika na taratibu zilishakamilika, na mradi huu una gharimu kiasi cha shilingi milioni 51. Hizo ni gharama zikiwa pamoja ya kununua mabomba, ya kurekebisha miundombinu ya mafuriko. Lakini pia sisi kama RUWASA tukaona tukirekebisha tu upande wa mafuriko bado tutakuwa hatujatatua tatizo. Kwa hiyo tukanunua na mabomba mengine ambayo yanatusaidia sisi kurekebisha, kubadilisha baadhi ya miundombinu ambayo ni chakavu, ambayo yatapeleka maji moja kwa moja katika kijiji cha Mazinde na Bagamoyo. Kwa hiyo hizi laini mwanzo zilikuwa zimeunganishwa laini moja, lakini kwa sasa tunataka kila kijiji kiwe kina laini yake.